La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 9, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la kitabu cha Tobiti sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 14. Somo la Injili ni la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Walituma kwa Yesu baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabia sana. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo nawaalika tutafakari kuhusu kutenda kwa hekima, busara na shauri jema. Kutenda kwa hekima, busara na shauri jema. Tunapewa mwaliko katika imani yetu kujitahidi kutenda kwa kutumia hekima itokayo kwa Mungu, busara tunayoipata katika maisha yetu ya kila siku, huku tukitumia shauri jema. Katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, tumesikia Mafarisayo na Maherodi ambao walikuwa ni makundi ya watu miongoni mwa Wayahudi wanamwendea Yesu kumjaribu ili wamnase kwa maneno, na Yesu anaonesha hekima ya Mungu iliyokuwa ndani yake, busara aliyokuwa nayo na shauri jema alilotumia katika kuwajibu. Wapendwa wasikilizaji, ni wazi kuwa mambo ambayo hawa wanaomjaribu Yesu wanayasema kuhusu yeye ni mambo ya kweli, maana tumesikia wanasema wazi kwamba wanajua kuwa Yesu ni mtu wa kweli, hajali cheo cha mtu, kwa maana yeye Yesu hatazami sura za watu, lakini anafundisha ukweli kuhusu njia ya Mungu. Kwa hivyo hapo mwanzoni wanasema sifa ambazo kweli Yesu anazo, lakini sehemu ya pili wanapomuuliza kuhusu uhalali wa kulipa kodi au kutolipa, ndipo ambapo wanataka kumtega Yesu ili wamkamate kwa maneno yake mwenyewe kuwa pengine amesema wasilipe kodi kwa dola dhalimu ya Warumi iliyokuwa ikiwatawala. Na Yesu akiongozwa na hekima ya Mungu na shauri jema na kwa kutumia busara iliyojaa ndani yake, anawapa jibu zuri kuwa mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu apewe yaliyo yake. Kumbe nasi katika maisha yetu ya kila siku hekima inahitajika. Hekima ni msaada kutoka kwa Mungu, kipaji cha Roho Mtakatifu. Hekima tunaipata kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu katika Utatu Mtakatifu anatupatia hekima ya kujua namna gani tuenende. Uzoefu mbalimbali wa maisha ambayo tunayo, hasa maisha yetu ya kiimani, maisha ya kijamii, hivyo kwa pamoja vyote huitwa busara ambayo tumeipata hapa ulimwenguni. Lakini pia shauri jema ambao pia ni kipaji cha Roho Mtakatifu inatuongoza kujishauri, kujua lipi la kujibu, wapi tujibu, wapi tuseme nini na kwa namna gani, na zaidi hata katika matendo yetu. Kumbe nasi katika maisha yetu ya kiimani yawezekana tukakutana na mazingira kama ambayo Yesu alikutana nayo. Watu wanaweza kukujaribu kwa namna fulani, mpendwa msikilizaji. Watu wanaweza kutujaribu, labda pengine ni kweli tunatii dini yetu, tunashika dini yetu, tunafuata mafundisho ya Mungu. Watu wanaweza pengine kuja kwako au kuja kwetu sisi ambao tunamwamini Mungu na kutujaribu kwa kutumia maneno labda pengine ya kutupamba kwamba tunajua nyie mnashiriki ibada, mnamcha Mungu hivi na hivi na kadhalika na kadhalika. Kumbe lengo lao ndani yao si kumtukuza Mungu kwa vile sisi ni wema, bali ndani ya maneno hayo yawezekana kuna namna ya udhalimu ndani yao. Kumbe kwa msaada wa Mungu, yale mema tunayoyafanya hayatakuwa sababu ya sisi kujisifu na kujiona kuwa sisi tunajua na kukurupuka labda katika kufanya mambo mbalimbali katika jamii yetu. Hapana. Kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo tutajaliwa hekima kujua namna ya kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Kumbe wapendwa wasikilizaji, siku hii ya leo tunaalikwa kwa ujumla na kanisa kuendelea kujibidisha katika kuenenda kwa hekima katika imani yetu. Tusijione kuwa tayari tumekwisha fika, sisi ni wema, bali tujione daima kuwa tunahitaji msaada wa Mungu katika imani yetu. Tujibidishe daima kwa kutumia busara, tujinyenyekeze, tuwe na hekima kujua kwamba katika mazingira yetu yawezekana kuna watu wa kila namna, wale ambao pengine wanakuja kwetu wakiwa labda na msukumo wa shetani ndani yao au kutomjua Kristo na kumfuata, wakataka kutuweka katika mazingira ambayo yatatufanya sisi tupoteze msingi wa imani yetu. Kumbe tukiwa sasa wakati huu tupo katika kipindi cha kawaida cha mwaka, tuendelee kuomba msaada wa Roho Mtakatifu ili tuzidi kukua katika imani yetu, katika kuenenda kwa kutumia hekima, kuenenda kwa kutumia busara na kuenenda kwa kutumia uchaji mtakatifu wa Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Samson Chacha wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea